Licha ya mahusiano kati ya bibie Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuvunjika, lakini uhusiano wao kimuziki bado unaonekana kuzidi kuwa strong. Kutokea 254 Kenya, Tanasha bado anazidi kukumbuka mchango wa Diamond Platnumz kwenye gemu la muziki ambao anaufanya. Nitakwambia hapo mbele ni maneno gani ambayo Tanasha amemwandikia Platnumz Diamond. Naweza nikasema ni kama barua tu kwa Platnumz, japokuwa imepitia kwenye ukurasa wa Instagram. Hapa nitakuletea nyimbo kama 10 hivi ambazo zimefanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube mwaka 2020, yani zimetazamwa na watu wengi sana. Namba 1 ni Diamond Platnumz JJ, lakini pia namba 2 ni Duduke Yasimi kutokea kule Nigeria, na namba 3 hapa ni nyimbo ya Wa kutokea kwa Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide kutokea kule Kongo. Hii ni collaboration kati ya Tanzania na Kongo. Imekuwa namba 3 kwa kutazamwa mara nyingi ama kuwa na viewers wengi sana wa YouTube kutokea hapa nchini Tanzania. Hii ni mara ya pili tunamuona Platnumz namba 1 pale, tumeona tuko na JJ, namba 3 tuko na Wa ya Diamond Platnumz. Lakini pia namba 4 ni nyimbo ya Nobody DJ Neptune, bwana yuko na Joe Boy na Mr Eazi pia pale ndani. Hii ni collaboration ya Nigeria pamoja na Ghana. Iko namba 4, imekuwa na watazamaji wengi sana wasiopungua milioni 25 au vipi bwana. Lakini pia namba 1 yetu ya JJ ina viewers milioni 41, lakini pia Duduke ambayo ni namba 2 ina viewers milioni 29 na Wa ya Platnumz Diamond ina viewers milioni 25.1, na hii hapa nilokutajia ya Nobody ambayo ni ya Mr. Amani ya DJ Neptune yuko na Joeboy, bila kumsahau Mr Eazi, ina viewers wasiopungua milioni 5.0. Lakini namba 5 inaitwa Vibration, ni ngoma ya Fireboy. Ni ngoma ya Fireboy kutokea kule Nigeria, ina viewers wasiopungua milioni 23.2. Lakini pia namba 6 inaitwa Teamo ya Rayvanny na hii ni kutokea Tanzania pia pale WCB, ina viewers milioni 22.4. Na namba 7 ni ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz pia inaitwa Gele, ni ngoma ya Tanasha Donna, sorry, ni ngoma ya Tanasha Donna yuko na Platnumz Diamond kutokea pale Tanzania na Kenya. Ni collaboration kati ya TZ na Kenya pale 254. Lakini pia namba 8 inaitwa Dusuma. Hii ni ngoma ya Otile Brown yuko na Medi. Hii ni collaboration kati ya Kenya au vipi bana? Hii ni Otile Brown mwenyewe nafikiri. Yuko ni Otile Brown yuko na Medi. Medi ni msanii nadhani kutokea Rwanda hivi. Ina viewers milioni 19.0. Lakini pia namba 9 inaitwa Landi ni ya Innoss'B kutokea kule Kongo, ina viewers milioni 17. Na namba 10 ni Shekere Yemi Alade kutokea kule Nigeria, ina viewers milioni 16. So mtazamaji, utakuwa umenielewa ni nini ninachokimaanisha. Namzungumzia Tanasha Donna, kwa nini ameamua kumshukuru Platnumz. Tunaona hii ngoma ya Gele ambayo yuko Platnumz Diamond pamoja na bibie Tanasha ipo nafasi ya 7, moja kati ya ngoma ambazo zimepata viewers wa kutosha sana 2020 kunako mtandao wa YouTube. Ipo nafasi ya 7 akiwa Tanasha Donna na ex boyfriend wake Diamond Platnumz, na hii ndo sababu ambayo imempelekea Tanasha kumshukuru Diamond Platnumz. Kuna caption ambayo Tanasha ameiandika kunako ukurasa wake wa Instagram, juu kukiwa na listi ya hizi ngoma ambazo zipo top 10, ziko most viewed in YouTube. Bwana, so ameandika caption fulani nzito hapa ambayo amemwandikia Platnumz. Nitakupa kwa uchache japokuwa inawezekana nisikupe yote. Ameandika Gele by Sensi Gele by myself and Baba Naseeb Junior made it to most viewed African song on YouTube 2020. Grateful to Diamond Platnumz for believing in me and collaborating with me on such a big tune, and to the supporters who have supported me and continue to believing in me. So far, cheers to a greater 2021. Inshallah the dream continues. So haya ni maneno ambayo Tanasha Donna amemwandikia Diamond Platnumz na ameyaposti kunako akaunti yake ya Instagram. Hajataka kuifanya siri, ametaka kila mtu ajue kwamba anamchukulia vipi Simba kwenye muziki ambao yeye anaofanya, ama mchango wa Diamond Platnumz kwenye muziki wa Tanasha Donna kutokea pale nchini Kenya. Ni ex shemeji yetu kutokea kwa Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau tukumbuke tu kwamba Platnumz bana ametuconnect vizuri sana na ndugu zetu Kenya, bila kusahau Uganda pia. So anaitangaza vizuri kabisa nchi ya Tanzania kimataifa, kwa sababu amehakikisha kila sehemu anawekeza, ameinvesti watoto tofauti tofauti. Hapa tuko na Tiffah, tuko na Nillan, lakini pia kwa Tanasha Donna tunaona vitu vimehappen, muziki pia umeenda. Tanasha Donna na Hamisa Mobetto ndo wanawake ambao Platnumz amedate nao, lakini pia wanajihusisha na muziki. Kuna muda Diamond alisema hapendi kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye anafanya kazi ambayo yeye anaifanya. Inawezekana hii ndio ilikuwa sababu labda ya yeye kuachana na Tanasha Donna. Baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, ni kitu ambacho huenda Platnumz alikuwa hakipendi, na ndio maana akampiga chini Donna kutokea pale 254 Kenya. Bana, lakini labda kuna sababu zingine ambazo sisi huenda hatuzijui zilipelekea wao kuachana. Anaitwa Diamond Platnumz, lakini pia anaitwa Tanasha Donna kutokea pale Kenya. Kolabo yao imefanya vizuri sana na kupelekea ngoma yao kuwa nafasi ya 7 kunako nyimbo bora zilizofanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube 2020. Tusubiri mengine makubwa zaidi huenda yakahappen 2021 kwenye muziki anaofanya Platnumz, lakini pia Tanasha Donna kutokea pale Kenya. Mchango wa Platnumz unazidi kuwa mkubwa kwa wasanii tofauti tofauti, kwa sababu tumeona pia Diamond ametajwa mara 3 kwenye nyimbo ambazo zimetazamwa vizuri kabisa kunako mtandao wa YouTube. So ukubwa wake unazidi kudhihirika maradufu, kwa sababu mambo anayoyafanya yanatazamwa na watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii, kama ambavyo nimekupa listi ya ngoma ambazo zimetazamwa vizuri sana hapo 10, Jeje ikiwa pale kileleni na